Tumeamua based on concurrence na the governor wa Trans Nzoia County ya kwamba in the next 3 hours we are asking our people to begin vacating Kitale town.
Ndiyo agizo la kamishna wa kaunti hii Sam Ojwang hapo jana alipoamuru biashara zote kufungwa na watu kutoonekana mjini hii leo kutokana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya homa ya Corona. Lakini kuna wale waliotii amri hiyo na kufunga biashara zao na kuondoka. Lakini kuna wale waliokaidi amri hiyo na kuendelea na shughuli za kawaida, hali iliyofanya polisi kukabiliana nao. Licha ya polisi kuwatimua mjini ili kuzuia msongamano, wengi walikemea hatua hiyo na kusema kuwa wao ndio tegemeo katika familia na kuwapa kutoondoka mjini.
Swali letu tumejiuliza kama wananchi ambao hakuna kitu tunajitegemea, tunaishi chini ya dola, tunategemea ni lazima tutoke ndio tupate kazi. Sababu ukiangalia katika mji huu wa Kitale, almost 80% watu ambao wanafanya kazi katika mji huu ni watu wa kujiajiri.
Hata baada ya kutimuliwa mjini baada ya nusu saa hivi, mji tayari ulikuwa umefurika wakati kamishna alipokuwa akihutubia wanahabari mjini.
Na kufunga kazi inamaanisha waende nyumbani. Wakienda nyumbani watakula nini? Sababu hiyo ndio tegemeo lao, na hakuna kitu kingine wanategemea. Kama serikali inasema tuende nyumbani, basi wajue vile watu watakaa nyumbani huko na wapewe nini? Wapewe chakula ya kukula.
Kwa sasa kinachosubiriwa ni kuona kuwa iwapo wananchi watatii agizo la rais hapo kesho la kutotoka nje kutoka saa 1 jioni hadi saa 11 jioni.
Kutokana na umaskini miongoni mwa jamii ndiyo imechangia wana Trans Nzoia kutosalia manyumbani mwao na kurejea mjini ili kujitafutia pato lao la kila siku. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, jina langu ni George Njoroge.